Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Wechi miomo. Kwa kweli sisi hapa tuna masikitiko kubwa sana. Kama mimi hapa, hii ni t-shirt yenyewe niko nayo hapa mimi, inaandikwa Caspesien. Inaandikwa Caspesien. Huyu mama mwenyewe amefariki, Mama Ernide, ndo alikuwa mwanamemba mwanzilishi wa shirika letu. Huyu mama alikuwa mwana maendeleo sana, tena mpole, tena mwenye hekima kabisa. Tunatumika naye tuko sawa sawa sawa, na alikuwa mshauri, na yeye tena ndo alikuwa KCA wetu wa shirika. Ina maana shirika letu hivi linalia, linabakia na upengo mkubwa. Hatujui kama tuseme nini. Sababu tumesikia tu mama amekufa, hatukusikia jinsi anavyogonjwa, jinsi anavyoumwa, hatukusikia ile habari. Lakini kushituka tu amekufa. Hivi hata sisi tuna mshtuko mkubwa, hatujui kama tutafanya nini. Kwa hiyo tuna magumu sana katika shirika letu ambalo linaandikwa Caspesien. Na waza watu wengi wetu wamoja wana huzuni sana kule nyumbani, hawakupata hata muda wa kufika hapa kusikia aseme amekufa. Tungisikia hata amegonjwa tungeenda kushiriki kwa ugonjwa, lakini kufa tu hata wengi wana huzuni kubwa. Kwa hiyo mama huyu Mungu amlaze mahali pema peponi. Na maana ameacha pengo kubwa katika shirika letu, hata kijiji. Sawa vile nani Devile alisema kwamba ameacha pengo katika kijiji chetu cha ME. Kwa kweli huyu mama alikuwa mwenye kufaa kabisa jamii, shupavu kabisa, alikuwa na mashauri makubwa ya kuongoza watu. Kwa hiyo Mungu awe pamoja naye. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa watu wengine hawawajibiki kuimba. Imba, piga mikono sawa, utamuona tena huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amemaliza. Amemaliza safari yake. Ndio sababu siku moja Bwana Yesu akawa anapelekwa katika nafasi ya kwenda kupata mateso. Watu wengi walikuwa wanamfuata, wanawake wanajipiga vifua, wanalia sana. Lakini la ajabu, mtu ambaye katika mateso akamwambia, ndio ilikuwa swali ya Bwana Yesu, unalia nini? Kama msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe. Kwa hivyo katika maisha haya, katika wakati huu, anza kwanza kuishi, kulilia maisha yako binafsi. Mpe Mungu nafasi, jiimbie tu, imba. Wewe unafikiri hakuna mwenye aumia hapa? Ipolite nimekuumia hapa. Simepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nimepotelewa. Tunataka tuwe na wamama ambao wana maono, ndio wako wanapelekwa. Kwa hiyo wakati wa kuimba imba. Tufurahie siku hii tu. Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kama ni wakati wa kulia, lia. Kama Maana tunawaambia yende mbele, ndio maana waambia yende mbele, ndio maana, ndio maana ambia yende mbele. Karibu kwa neno la Mungu.
Na Yesu Mwokozi wetu, tuko mbele ya macho yako mida huu na saa hii. Tuko hapa Bwana, unajua ni kwa nini tuko hapa. Tuko kwa ajili ya masikitiko makubwa. Oh Yesu wangu, tuko katika majonzi makubwa ya kuachwa. Yesu wangu, ona mtumishi wako anatafuta sasa kutoa neno lako Bwana kwa ajili ya mkutano wote ulio mahali hapa. Tunamkabidhi mikononi mwako. Kabla hajatoa neno Bwana, utapate kumsaidia mfalme, umtangulie mfalme wa ajabu. Yeye ni spika tu, mnenaji ni wewe. Mungu wetu, sema na watu wako, sema na kanisa lako Bwana, umwezeshe, umtie nguvu, apate kunena yaliyo yako mfalme, asiongeze wala kupunguza. Na sisi wasikiaji pia Bwana, utuzidishie masikio ya kusikia na kuyashika maneno yako. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako, naamini kwamba tutakuwa pamoja na mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba, amena.
Sijui kama kuna mtu ambaye anapendelea kuishi katika taabu. Kinyume cha taabu ni nini? Furaha au raha. Nafikiri kila mwanadamu anapenda aishi katika raha, awe na raha katika maisha yake. Kila mmoja anapendelea hivyo, aishi katika raha, awe na raha, asiwe na mateso, asiwe na taabu. Tusome katika kitabu cha Ayubu. Tunasoma Ayubu sura ile ya 14 na mstari wa kwanza. Inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Mstari wa pili, huchanua kama ua kisha unyauka, huwa kama kivuli kipitacho upesi, wala hadumu. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kila yeyote mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zinajaa taabu. Kwa kweli sote tumezaliwa na wanawake, na duniani tuishimo tujue ya kwamba siku zetu ni chache tunazoishi hapa duniani, nazo zinajaa taabu. Mimi nasemaga kwamba ni watu wachache wenye wanaishi bila kuwa na kiungo ambacho kinamuuma mwilini mwake. Ni wachache hao. Tunavyoendelea kuishi, huyu anakuwaka anasikia kitu fulani kinamzuru katika maisha, anaishi na hayo maumivu tu, ndo taabu hizo, taabu hiyo ambayo siku za mwanadamu zimejaa. Na kwa kupona katika hiyo taabu, ili tupate kuishi katika raha, ili tupate kuwa na raha, Hakuna kwa mwingine ambao tunaweza kwenda kupata hiyo raha. Raha tunaipata kwa Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Raha tunaipata kwa Yesu. Kwa Yesu ndiyo kuna raha, kwa sababu duniani tunamoishi muna huyo adui shetani. Alipotupwa duniani wakasema ole ulimwenguni, kwa sababu shetani hapendi watu wafanye mambo ya kumpendeza Mungu. Anapenda watu waharibike tu ili aende nao ule moto ambao ameandaliwa yeye, ule moto wa milele utakaoangamiza wenye hawajali wokovu ambao umepatikana katika mateso ya Yesu. Umeandaliwa shetani, na shetani hapendi kwenda kule yeye peke. Ndio maana anakuwa na namna yoyote ile ili kutaka kupotosha watu wasielekee, wasitafakari mambo ya Mungu, wasitafakari kazi kuu za Mungu, wamuelekee yeye. Tunasema ya kwamba duniani tunamoishi sisi wanadamu, siku zetu ni chache, nazo zimejaa taabu. Basi kuondokana na taabu hiyo ni kwa Yesu tu. Watumishi wa Mungu ambao wametutangulia wamekuwa na maneno mengi ambao walienda kuyazungumza katika maandiko, kama Mtume Paulo kwa Watesalonika alienda kuwaandikia akasema, ndugu zangu, sitaki musikose kujua habari za hao wanaolala. Mtume Paulo ameita kufa ni kulala, kwa sababu mtu anayelala anatarajia kuamka huyo. Mtu anayelala anatarajia kuweza kuamka. Wanaokufa, Biblia inatuambia kwamba wamelala, kwa sababu kuna siku wataamka. Na Yesu huyu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu anasema yeye ndio njia na kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba asipompitia yeye. Ni katika jina lake ndipo tunaenda kupata wokovu, ndipo tunaenda kuondokana na hiyo taabu, kuepukana na hii taabu ambayo Biblia inatuambia ya kwamba siku zetu ni chache, nazo zinajaa taabu. Hapa duniani tunapoishi tuko wageni na wapitaji. Mtume Paulo anasema ya kwamba wenyeji wetu uko mbinguni. Na kama tuko wageni na wapitaji, inatupasa tujiangalie namna gani ninavyoenenda mimi. Je, siku zangu chache ninazoishi hapa duniani ninafanya mapenzi ya Mungu? Ninafanya mambo yanayoweza kufanya ili kwamba Mungu apate kutukuzwa? Hilo kabisa ni ulizo ambalo kila mmoja wetu angejiuliza. Kwa sababu tunaposoma Mathayo sura 7 na mstari wa 21 inasema ya kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, lakini atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni yule anayeyafanya mapenzi ya Mungu. Na kufanya mapenzi ya Mungu, kwanza Kumwamini Yesu. Kwanza kumwamini Yesu, na baada ya kumwamini Yesu ujue ya kwamba duniani ninamoishi niko mgeni. Nafikiri utaona kumsalaba kule, si msalaba huko juu ya sanduku hapo wanaandika Maua amezaliwa mwaka fulani na amekufa mwaka fulani. Moja kwa moja msomi hapo anaisha jua ya kwamba mtu huyu amefanya miaka kadhaa hapa duniani. Tujue ya kwamba tuko wageni na wapitaji hapa duniani. Dunia si nchi yetu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, acheni dunia na mapambo yake, dunia si nchi yetu, na wenye kupamba mapambo ya dunia mbinguni si nchi yao. Kwa kweli haya tunaoyazungumza si kwa ajili yake tena, yeye asikii tena, ila ni kwa ajili yetu. Tujue ya kwamba hili linamngojelea kila mmoja wetu. Kwa kweli kuhamishwa kwa dada yetu hapa kumetatanisha. Tumekuwa msibani pale Kude, nilimuona anaimba. Nilimuona anaimba kukundi la Urembo. Kufika hiyo siku ya posho jana ile asubuhi tunapata habari ya kwamba ametoweka. Na ni hilo kabisa kila mmoja wetu angeangalia kama maandiko yanavyotuambia kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu, huchanua na kisha hunyauka, huwa kama kivuli kipitacho upesi, wala hadumu. Mwanadamu hadumu. Na kama hatudumu, mwimbaji mwingine wa lugha ya Lingala anasema au anase mbuka kitoko bufandi na yanguza la kama yele. Duniani kuna vitu vingi sana, vingi sana, vizuri tena. Lakini uwe na mayele, na mayele makubwa ya kuishi hapa duniani ili kumpinga huyo mwovu, ili shetani asiweze kukokota kule kwenye anawekewa yeye kwenda kuhukumiwa, basi ni kumwelekea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuelekea Yesu, ni kujitahidi kufanya mambo inayoweza kufanya Mungu apate kutukuzwa siku zote za maisha yako. Tusome ile Zaburi ya 104. Zabaki mkose kujua habari za wanaolala mauti. Kwa maana Yesu alipopaa hatakuja na mwaliko, na wale wanaolala loni. Biblia inatuambia kwamba atakapokuja Yesu na mwaliko, wale wanaolala katika Yesu Kristo ndio watakuwa wa kwanza kufufuliwa, na wengine watakaokutwa ni wazima kama tulivyo wazima sisi leo, au watabadilishwa tu. Hayo ni matumaini tulionayo, na kuweza kufikia hiyo ni sherti tujichunguze. Ni jambo la kila mmoja wetu kujiangalia, je, mwisho wangu utakuwa namna gani? Je, ninavyoishi ninafanya mambo ya kumpatia Mungu utukufu? Hilo ni jambo la kila mmoja wetu kabisa kujiuliza, na tujitahidi kufanya hivyo, na hiyo ndiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu kama alivyosema Yesu akasema, si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali watakaoingia ufalmeni mbinguni ni wale wanaoyafanya mapenzi ya Mungu. Na kufanya mapenzi ya Mungu ni kudumu katika kufanya mambo yanayompatia Mungu utukufu. Na Mungu alibariki neno katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana.
Yes.
Kwenye shavu Bwana anakuona, usikate tamaa, anakuwazia mema mchana pia na usiku. Toa mama, toa mkono kwenye shavu, Bwana anakuona, usikate tamaa, anakuwazia mema mchana pia na usiku. Najua umesongwa na matatizo, najua umesongwa na shida, haijalishi ni shida gani, shida gani, usikate tamaa, kate tamaa, mtetezi wako yu hai, atakupigania. Najua
Umeitwa kwenye msiba.
Kwanza mimi nilikuwa nakutafuta tu ndo mwezi yenye tulipatana hii kwanza unyonge. Nilikuwa nakutafuta hivi. Eh. Yaani usubiri kwanza nizunguke huko tuone nipate kwanza ile hamu.
Mama aliyetoa, bariki baba aliyetoa na watoto wote kwa jumla kupitia jina la Yesu. Amen.
Watumishi wake Mungu katika shamba lake, nasi tunangojea mavuno. Watumishi wake Mungu katika shamba lake, nasi tunangojea mavuno. Katumika kwa shida nyingi, pia kwa matatizo mengi, lakini siku hiyo Bwana wa mavuno yeye atatulipa. Katumika kwa shida nyingi, pia kwa matatizo mengi, lakini siku hiyo Bwana wa mavuno yeye atatulipa. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha yao itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Wale waliojifurahisha na anasa ya dunia hii, furaha yao itageuka kuwa kilio, kuwa kilio. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Lakini wale walipanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, wakichukua miganda yao. Pia wale waliokomaa wakati wao wataipokea taji isiyoharibika, taji ya
Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi na ujumlishe mibaraka yote, tena mwisho atakuchukua kwa uhesabu mibaraka. Wajomba mtu Mungu aliyo yakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema ya uhesabu
Waume wa marehemu
aliyo yakuba, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumlishe mibaraka atakuchukua kwake uhesabu mibaraka. Kumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu wewe, uhesabu mibaraka Mungu aliyo yakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Hesabu mibaraka
marafiki,
aliyo yakuba,
marafiki wa marehemu,
ukumbuke mambo yote pia, na ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumlishe Mibaraka atakuchukua. Watoto wa kike, watoto wa kike wa Bakungwe,
Uhesabu mibaraka yote
watoto wa kike aliyo ya kubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote aliyo ya ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
Uhesabu mibaraka yote
Uhesabu
Uhesabu
aliyo ya wajukuu wa marehemu, wajukuu, mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi
ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu,
utajiri mali haiwezi
kufungua
mbingu. Hesabu Orebu ya Orebu, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake.
aliyo yakuba, ukumbuke,
Uhesabu
Hesabu mibaraka yote aliyo yakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uzima ninao moyoni kabisa, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika atabarikiwa hodari na shibana
Watu wa shirika, watu wa shirika, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaimba wimbo wa wokovu 141. Mwokozi wetu
Tena unapendeza sana, kwa sababu mipango yako haiwezi kamwe kuzuiliwa na mwanadamu awaye yote yule. Ninakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao umekubalika mbele yako, ya kwamba tuweze kuwepo hapa kwa ajili ya kuagana na marehemu. Kwenye ibada hili tumeona mkono wako, tumekuona utukufu wako. Basi tukuombe Baba ukaendelee kutufariji. Fariji kila mmoja aliyoko mahali hapa, hata wale waliobaki nyumbani, niombe pia uweze kuwa faraja kwa ajili yao. Na sasa ni muda wa kuweza kuondoka kwenda malaloni. Niombe Mungu uenende pamoja nasi, kila tutakalokwenda kulifanya liweze kubarikiwa na wewe. Nikushukuru kwa sababu ninajua utatenda. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Tunachukua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, mfalme wa wafalme, ngome yetu, kimbilio letu, ulisema kila kitu na wakati wake. Tazama wakati huu tunauweka mikononi mwako Bwana, kama ulivyopendelea uweze kuwepo. Tunakushukuru kwa yote ambayo yameweza kufanyika, ni ndani mwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunasoma tu, hatuhubiri tena. Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya 15 na mstari wake wa 53 hadi 57. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. 54. Basi uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Hu wapi ewe mauti kushinda kwako? Hu wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Muingize umwili. Tunaimba huko bana. Tunasoma ile Wakorinto wa kwanza 15:43. Upandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu. Amen. Watumishi tunatia udongo, tunaendelea kuimba huko. Baada ya watumishi, familia itakuja kuweka udongo.
Sat TV, in God we trust.